Roko wakule wakule, waendelee kukula lakini wasiuze kura. Sasa wamenipigia sema, "Riggy G, tumekula pesa hii mtu tumechoka, kuja ufunge hoteli. Tuende tuchague kanisa." Watu ya Mbeere wananipigia. Mimi naambia watu ya Mbeere hakuna haraka, nyinyi endeleeni hiyo hoteli. Kuleni wiki hii. Mimi nitakuja kufunga mahoteli Mbeere. I'll come and shut down all those hotels. Na ile kivumbi tutaonesha Kasongo hapo Mbeere North. I'll go personally to Mbeere myself. I shut down all the hotels. Ile ya Kasongo, ile ya Soprano, ile ya Ruku, ile ya Karinda. And from there I'll give direction. Vile kura itapigwa na watu ya hapo. Hapo Kariobangi, I've told the MPs of Nairobi na wengine, they take charge as I take charge in Mbeere. Tuko na uchaguzi pale Narok, watu ya huko they have taken charge. Tuko na ingine Magarini, msijali, tuko sawa. Tunataka hii watu tuanze kuzoeana na kupeana heshima mape, si ndio? Si ndio? So you guys, I have faith in you. I have faith in you. Yeah? And I'm telling you, nyinyi tukimaliza hii uchaguzi, mkiona vile nitajaza nyinyi maofisi, mtakuja kuniheshimu. Yeah? Hii maassembly hii mtakuwa mmejaa huko. Bora msinisahau mkifika huko. Unajua naye watu wakipata uongozi wanaanza kiburi. You know? There are these fellows niliwasaidia wakakuwa wabunge. Siku hizi wanakula kwa Kasongo, wanatusi mimi. Mimi nitapatana na nyinyi kwa ground. Nitapatana nao kwa ground. Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Mimi nimesema hatutaki tugege. Na sina ubaya, ni ile hasara tumeenda kwa kuwa na tugege. Watu ambaye Ruto akiwaambia kitu they don't think. I am not saying you must be so educated to be a good leader. I am saying you must have some brain. That Ruto akikwambia ufanye kitu ufikirie before ya kufanya. That's what I am saying. And I am saying our members of parliament wengi wale nilisaidia wamekuwa tugege because they don't think. Ruto akiwaambia finance bill ni mzuri, wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya, wanasema ndio. Sasa wanaambiwa kwenu hakuna haja ya barabara, hakuna haja ya maji, chukueni maharagwe mkapatia watu, wanasema ndio saa. Ntugege si tugege? Mimi sina ubaya. Na uzuri tugege tumeanza kujitokeza kujitetea. Kwa sababu mimi hata sikuwa nimesema ni nani. Si ndio? So nyinyi you people, we must get good leaders. We must get quality leaders. Na mimi, I have come to the conclusion that good leaders will come from the young people. If you see the leaders who have refused to sell their soul to Kasongo, who walk around with me, they are all young leaders. Wale ambaye ni warika yangu wako kwa Kasongo wanakula pesa. But the young people, akina Karungo Thang'wa, akina Munyoro, akina Methu, akina Gacheri, akina Ngogoyo, they are young people. So along the way, I have developed a lot of trust for our young people. Huyu Malala, young guys, steadfast. You know? So mimi, I have decided to invest in young people. Let me mentor young leaders. I feel safer that way. Mimi najua nikiwa na vijana wamenisurround niko sawa. Si ndio? Yeah. Mimi nikiweka vijana hata nikienda wa Munyoro si mtakuja kuniangalia? Si mtaniletea chakula? Si mtakuja kuangalia how I'm doing? I am safer as a leader when I have young leaders around me. And that is what I want us to do. So mkienda nyumbani msalimiane, na mimi nawapenda sana na ninawaamini sana. The future of this country is in your hands. Please don't let this country down. Do the right thing for this country. Rise up to the occasion and deliver our nation. Please don't take this as a joke. You have less than 2 years to restore our country, and this country is in your hands.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tungependa tukae chini.
Mnajua ule form ni kujituma. Gavana Re, wacha niite Mukunji kutoka Embu.
Asante. Asante, asante SG. Vijana mpo? Wapi top shotter, top shotter, top shotter? Ala, hii timu nayo safi kabisa. So, Your Excellency Rigathi Gachagua, viongozi wote ambao tuko nao hapa, vijana na warembo wa DCP. Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Ni kujituma. Si ni sawa sawa? Na pia pale bunge mbio, mimi ndio chairman wa Young Members of Parliament. Mimi ndio nimesimamia vijana wote bunge, akina Munyoro na wengine katika chama inaitwa KYPA. Na leo singekosa kufika hapa kwa sababu vijana wakitajwa, mimi natii amri na land hiyo place. Sawa sawa. Na mimi, Your Excellency, kwanza hii chama sisi tunafaa kuiachilia ikuwe ni chama ya hawa vijana. DCP party lazima ikuwe owned na vijana, then sisi mtatuambia vile tutafanya. Ama ni aje? Na kwa sababu nimeona chama nyingi katika dunia, kutoka South Africa kwenda Democratic Party in the US, Youth League ya chama ndio inafaa kuwa the loudest wing katika chama yoyote. Na nimesikia mmeambiwa mkuwe loyal kwa chama, lakini tumeona chama mingi sana huku Kenya zinapima loyalty ya vijana na kuwatesa na kuwaweka kwa mahangaiko. Sasa hii chama, Your Excellency, kwa sababu wewe ulionyesha ile siku June 2024, wewe ndio ulifanya speech ya kuambia vijana ya kwamba tumewasikia, tumeona uchungu yenu, tunataka kusema uendelee kusikiza hao vijana na uendelee kuwaweka karibu. Ya pili, mimi nataka kuongea maneno ya agenda ya youth katika hii nchi yetu ya Kenya. Nilikuwa nafanya analysis, kupiga analysis kutoka ile wakati nilianza kusikia maneno ya corruption. Nika realize 80% ya corruption yote yenye imekuwa katika hii nchi yetu ya Kenya imekuwa corruption yenye inaguzana na vitu ambazo zinaweza saidia vijana wetu. Kutoka ile siku tulisikia maneno ya Youth Fund imepotea, kwenda maneno ya NYS, ile ilikuwa NYS 1 na NYS 2 ya Waiguru. Kukuja hii maneno hapa ya Hustler Fund, ati namba moja imechukua loan over 100 million Kenya shillings, na hiyo pesa yote inaenda kwa Kithinji. Ukweli ama ni uongo? Na huyu Kithinji, kwa sababu niko na marafiki wengi wanaitwa Kithinji, nataka tukue very specific. Tunasema Githinji wa Sugoi. Githinji wa wapi? Githinji wa wapi? Kwa sababu tuko na marafiki wengi sana wanaitwa Kithinji. Si ni sawa sawa? Mimi nimeona every agenda set ya the young people wa hii nchi yetu ya Kenya na hii serikali. Kwanza campaign ile ilifanywa ilikuwa kampeni ya Hustler. Saa hizi wewe president, wale watu unafurahia sana ukiwasalimia ni dynasties, wale uliita dynasties. Ulisalimia Gideon Moi ukaoga hata na maji ya chumvi kwa sababu umefurahia sana. Hawa vijana ile kitu unapanga ni kuwapea 1,000 ama 2,000 ati in the name of empowerment. Shetani yashindwe sana.
Kwa sababu huwezi tuambia empowerment ya 2000 unaenda kwa kanisa ya watu 1000 unawapea 50 million. Wewe unatumia pesa yetu vibaya, na lazima uende. Hata wewe ukijisikiza, hata wewe utasema wewe ni one term. Si ni ukweli vijana? Kwa sababu kitu ya kwanza ni hata yeye mwenyewe ajisikizagi. Yeye mwenyewe ajisikizagi. Yeye angekaa kwa TV asikie vile alisema, anaweza sema haki ya nani mimi ni one term. Haki ya nini mimi ni one term. Nimesikia siku ingine akisema ati amesema IDs zote ni free katika hii nchi yetu ya Kenya. Uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Wakati katika Kenya Gazette ishawekwa ya kwamba ati uki replace ID yako you are supposed to pay 1000.
Haya.
Sasa swali yangu ni nini? Wewe unaongea katika watu, lakini wacheni wachanue. Wacheni wachanue. Wakati Githinji wa Sugoi anasema ID ni free, aongeleshi vijana wa Kenya, anaongelesha vijana wa Somalia, akifikiria vijana wa Somalia watakuja huku wachukue kura, na hata wakichukua kura huku hata wao watasema ni one term. Si ni kweli?
Haya, haya.
So mimi nataka kuambia vijana tuketi, tujipange, tumfanye youth wing.
Sawa.
Na Wanjiku Thiga unafanya kazi mzuri. Mpigieni makofi Wanjiku Thiga vizuri. Anafanya kazi nzuri ya wapi? Aendelee asiendelee? Aendelee. Na ushikanishe vijana wote wa kaunti zote. Vijana wote hao ndo wanang'ang'ana na mtu ya Sugoi. Na watu amekuwa akisema ya kwamba ati akipima, akiangalia, aoni ule mtu anashindana na yeye.
Sawa, sawa.
Umesikia akisema hivyo?
Sawa, sawa.
Ako na dawa yake ama dawa yake hana? Riggy G ni dawa yake ama si dawa yake?
Haya, haya.
Wapi wale wanasema ni dawa yake, ni dawa yake? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, wacha niwaitie anti yetu, mama kutoka Naivasha. Dakika moja.
Serving you up with.
Gen Z, hi. Gen Z, hi. I'm not a youth, but I get crushed. I needed to talk to my children. I needed to tell you, this is your fight. A vote against Kasongo is against for yourself. This guy has stolen your future. And we must make sure that he goes home. I also want to talk to my daughters here. This is not a fight for the faint-hearted. Uliona aliniweka njera juzi. Eh? When you come out, hata wewe kijana, ujue anything can happen to you, but you have to be focused. You have to be focused. You have to fight your space. Wasichana mpo? Mpo? Hapo, hapo, hapo. Tusukumane na hawa. Si ndio? Mpate viti.
Asante.
My disappointment, let me say this one. Because when I was campaigning for Kasongo, ilifika mahali nikaona mahali tumefika, kweli atachaguliwa na atachaguliwa na vijana. I asked him, Your Excellency, tell me, because these youth are going to elect you. Just tell me what plan you have for them. Alinijibuaje? Ah, Jane, hao tutawapanga. A serious question, because I know the kind of youth we have. Amewaambia mambo wengi, alafu ananiambia hao tutawapanga. Tusikubali awapange. Take your space. The future belongs to you. I needed to tell you, my youngest child is 38 years. So I'm talking to you as your grandmother, and I'm telling you the future ni yenu, iko kwa mikono yenu. Tumekubaliana?
Haya.
Mmekubaliana?
Haya.
God bless you.
Sasa wacha niwaitie mbunge wa Embakasi Central, Mejja Donk.